Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim, amma ba'd. Naam, ndugu yangu, kipenzi changu, mfuatiliaji wa chaneli hii bora ya Sheikh Yusuf Diwan Online TV, tuko hapa leo kupata mazuri zaidi katika ule utaratibu au ile anwani yetu bora kabisa ya umuhimu wa herufi ili kutengeneza majina na namba zake. Hapa leo tupo na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, lakini kabla ya yote na kuomba tuweze kumpa mamkizi au salamu bora kabisa alotuhusia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Sheikh Yusuf, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali Sheikh wangu?
Hali yangu namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa tumeamka na alhamdulillah tunaendelea kupumua katika pumzi aliyotupa Allah, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Rabbil alamin. Naam, Sheikh wangu Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Kwa kweli tunapata mambo mazuri sana kutoka kwako na tunaona baadhi ya komenti katika chaneli yako bora kabisa ya Sheikh Yusuf Diwan Online TV.
Tayib.
Watu wanatoa shukrani za dhati kabisa, lakini wapo watu miongoni mwa watu ambao wanaojua katika hali ya namna fulani katika utaratibu ambao wa kuziunda hizi herufi au herufi ambazo zinatengeneza majina na namba zake. Wapo watu baadhi wanaofahamu majina haya katika kutengeneza herufi hizi na mpaka kupata majina, kuna vitu vya kadha wa kadha ambavyo watu wengi wanajua kuna shirki na baadhi ya wengine wanasema bida, lakini yote na yote shekhe, kwa kweli siku zote pema huwa hapasifiki. Hakika huwa iko hivyo sana.
Al-akhi Sheikh Ahmad, bila shaka kwanza mimi niseme kitu kimoja katika vitu vya msingi sana.
Naam. Naam, naam.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika darsa zetu hizi wamekuwa watu wenye akili timamu wakizifuatilia kwa umakini wa hali ya juu.
Sawa sawa.
Lakini katika hilo pia wamekuwa baadhi ya ndugu zangu ambao wamekuwa wakinitumia sadaka zao wakisema kutokana na darsa zinavyokwenda na namna tunavyoona tuna haki au tuna haja ya kutoa sadaka zetu. Mama yangu katika ardhi ya Tegeta pale, yeye alinitumia angalau shilingi 50,000 akasema, shekhe, utakunywa maji kutokana na yale mazuri ambayo tumekuwa tukiyapata. Dada Isabela pia hivyo hivyo, na wengine wengi tu wamefanya majambo katika mazingira kama haya.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema tu mwanzoni kabisa, wakati tunataka kuingia katika darasa yetu, Mayahudi wamefaulu.
Naam. Naam.
Mayahudi wamefaulu kwa maana kila mahala ambapo pana ilmu nzuri ambayo ilmu hiyo itawafaa watu katika dunia yao, wamepandikiza chuki, na chuki hiyo baada ya kuipandikiza katika vichwa vya wasiojielewa, basi ilmu hiyo itapigwa vita, ilmu hiyo itapuuzwa, itaachwa, na tutashika vile viilmu vya ovyo ovyo visiokuwa na maana wala faida ya kutosha katika ulimwengu wetu. Ndio tutashika vitu vya namna hiyo. Ndio maana utaona tuna maneno 19 yale ambayo Mayahudi wameyapandikiza katika vichwa vyetu na yamekaa, lakini sio lengo la msingi.
Naam. Naam.
Mwenye akili timamu anatufuatilia kwa kina kabisa na akiwa na kalamu yake na daftari yake na anaandika mambo ya msingi, na neema inakwenda kutokea biidhnillahil karim.
Naam, ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa kipindi bora cha Sheikh Yusuf Diwan Online TV. Hapa tunakuja kuona mambo bora kabisa yaliyoko katika mazingira, lakini nikwambie wewe mtazamaji na unaifuatilia kipindi hichi bora, tambua hii elimu inayotoka hapa ni sayansi ya Qur'an na sio njia ya shirki ya aina yoyote. Hapana. Na ndio maana mbele huku utakuja kuona watu wakubwa sana wanaenda kuangaliwa katika hizi herufi ambazo zinazokwenda kutengeneza majina na namba zake maalum, ili kuona hali na namna yake na kwenda kuwa bora kabisa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib.
Haya mambo ni mambo ambayo ukiyafuatilia kwa kina sana, na hesabu hizi huwa mtu anatumia muda mrefu sana mpaka kukamilisha idadi maalum. Si elimu ndogo, ni elimu kubwa sana. Sasa wewe ukija na hizo tafsiri zako tofauti tofauti, kwa kweli tunakuona ni mtu ambaye hauna maana yoyote. Naam Sheikh Yusufu, tuendelee katika darasa letu hili muhimu sana.
Tayib. Sahih.
Naam Sheikh Yusufu, tumekuja kuangalia jana tuliangalia jana katika darasa letu maalum.
Sahih.
Tumeona kwamba umuhimu wa herufi zile ambazo ukizitengeneza zinatengeneza majina bora kabisa, lakini kinyume yake yale majina ukiyatengeneza inaweza kuwa ni majina yenye mitihani, mazunge mbalimbali katika mzunguko wa maisha yako. Lakini tukaona pia katika haya majina na hizi herufi zinatengeneza majina, ukitengeneza vile vile unakwenda kuona kwamba yale majina tunayopatiwa inaweza kuwa ni changamoto kubwa sana sana katika miji tunayoishi, mikoa tunayokaa, lakini hata maeneo pia yanayotuzunguka na mpaka biashara tunazozifanya ikawa kwetu ni mitihani mikubwa sana katika mazingira haya.
Sahih.
Sasa leo Sheikh Yusuf, naona umekuja na jambo kubwa kabisa katika kutupa elimu kubwa sana na maarifa yaliyokuwa bora kabisa. Naomba leo tueleze kwa kina zaidi katika haya ambayo leo utakaokuwa umejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili watu waweze kupata umuhimu na faida mbalimbali.
Tayib.
Na ndugu mtazamaji, kuwa makini kabisa uweze kuona mambo yaliyokuwa bora kabisa na ujipatie elimu yenye manufaa ili iweze kuangazia mambo yaliyokuwa bora kabisa. Naam Sheikh Yusuf, karibu sana uweze kutupa darasa muhimu.
Tayib.
Naam.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na Sheikh Ahmad, bila shaka sisi tunasema hadha darsu laisa lilmubtadiin, darasa hili au somo hili ni maalum sana na si kwa wale ambao wanaoanza kujifunza.
Naam.
Ikiwa kama ndio mtu anaanza kujifunza, basi somo hili litakuwa gumu sana upande wake.
Naam.
Ili somo biidhnillah subhanahu wa ta'ala litulabil mujtahidin, ni kwa ajili ya wanafunzi ambao tayari wamekushafika level fulani, ndipo wanaweza kufahamu kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Lakini kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya leo tutakwenda kutazama mfano wa Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam.
Allahu akbar. Naam.
Nabii Adam kwa mujibu wa jina lake na kwa mujibu wa harufi za jina lake, lakini kadhalika na kwa mujibu wa namba zilizotokana na jina lake, Nabii Adam amepewa daraja gani na Allah?
Naam. Naam.
Na kwa Nabii Adam kumetokea nini? Lakini kwa Nabii Adam kuna sharafu gani? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jina la Nabii Adam lina mambo makubwa sana sana sana.
Allahu akbar.
Lakini kadhalika kuna maneno ya kimaarifa na kitaalamu ambayo sisi tunasema katika hali ifuatayo. Mmoja, tunasema indama nakhtaru fatrata alhamli almunasaba, wakati tunapochagua ule muda wa mama anapokuwa mjamzito tayari amekwenda kwa muda wa miezi 9 na tunataraji siku yoyote atajifungua, na kisha akajifungua akapatikana mtoto, fa innahu yumkinuna maarifa tarikh alwilada, bila shaka huwa tunaangalia historia ya ile tarehe na siku ya kuzaliwa kwa mtoto, na hivi ndivyo ilivyo, yoyote yuko hivyo.
Naam.
Na ndio maana kuna kitu kinachoitwa tangazo. Baada ya mtoto kuzaliwa, Kipo kikaratasi anapewa kinachoitwa tangazo, kinachohifadhi tarehe, saa ya kuzaliwa kwake, na kazaliwa mtoto akiwa na uzito gani katika hali za aina kadha.
Naam.
Yote haya yanazingatiwa kwa sababu muhimu sana. Kama tungekuwa tunatanabahi mapema, mambo yangeweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo al-akhi Sheikh Ahmad tunataka twende tukaendelee katika harufi ambazo zinazotamkia jina katika lugha ya Kifainikia na katika lugha ya Kiarabu na hata katika lugha zetu, ili kila mmoja aweze kujifahamu.
Naam.
Je, jina lake na harufi zilizotajwa zimekaa kwa utaratibu gani, ili ajue kwa jina hilo na harufi zake na namba zake aweje, ili mambo yake yaende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, leo nitatoa mfano tawdihia, tena mfano wa wazi kabisa, ala dilalati ba'dhi al-arqam, ukieleza dalili madhubuti zinazokwenda sambamba na baadhi ya namba, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunasema abul khalq, baba wa viumbe wote.
Naam.
Tukisema baba wa viumbe wote, al-akhi Sheikh Ahmad, tunamkusudia ni yule mtu wa kwanza ambaye si mwingine bali ni baba yetu Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam.
Naam, Sheikh. Adam. Naam. Naam.
Yatakawanu ismuhu, limejitengeneza jina lake Nabii Adamu alayhi salatu wassalam min arba'ati hurufin, kutokana na harufi nne.
Nne. Naam.
Jina la Nabiyullahi Adam limejitengeneza kutokana na harufi nne.
Nne. Naam.
Ukitazama Adam, alifu ina mada, manake ni ishara kwamba alifu zipo mbili.
Mbili. Naam.
Andika alifu mbili hapo, Adama au Adamu, andika hivyo katika hali za namna hiyo.
Naam.
Utaona herufi zinakuja ni harufi ngapi? Nne.
Nne.
Nataka nitoe maalumati kidogo hapa watu wapate mambo makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Naam. Lakini kadhalika wayusawi majmuuha, harufi hizi kwa kuwa ni nne, ukizijumlisha hizi harufi hisabu inakuja namba 46. Ni vipi tunasema ukizijumlisha? Ni katika hali ifuatayo.
Naam. Naam.
Adama, andika alifu, andika alif tena, andika dali, andika mim.
Mim.
Kitaalamu katika ilmu lhurufi wal arqam, katika ilmu inayoangalia habari za namba pamoja na harufi, alifu ni harfu namba moja, alifu tena ni harfu namba moja, manake moja jumlisha moja unapata ngapi?
Naam. Moja. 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 Mbili.
Lakini dali ni harfu namba nne.
Naam.
Kwa kuwa ni harfu namba nne, manake moja na nne ukijumlisha unapata sita.
Sita. Naam.
Lakini kadhalika na kitaalamu hii, yani mim ni harfi namba 40. Mim ni harfi namba 40.
40. Naam.
40 jumlisha 6, hisabu inakuja namba 46.
46. Naam.
Ndio maana tukasema majmuu, ukikusanya wayusawi majmuuha, yani namba zake ukizijumlisha hisabu inakuja namba 46 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na sita.
Huyu ni Nabiyullahi Adamu alayhi salatu wassalam.
Adam. Naam. Naam.
Lakini kadhalika wa majmuu raqmain, na ukizijumlisha hizi namba mbili, kwa maana tumesema 40 na ngapi? Na sita.
Na sita.
Kwa maana 46 hapa kuna namba ngapi? Mbili.
Mbili.
Kuna sita na kuna nne.
Na nne. Naam.
Kwa tunasema majmuu raqmain, ukizijumlisha hizi namba mbili, 6 jumlisha 4.
Naam. 4,
Hisabu itakuja namba ngapi?
10,
Yusawi al-ashara, inakuja namba 10.
10.
Hii namba 10 maana yake nini? Ai anna Adama, ya kwamba Nabiyullahi Adamu alayhi salatu wasalam, ta asbaha tamul khalqi wa kamil, amekuwa Sayyiduna Adamu alayhi salatu wasalam ndiyo kiumbe ambaye kutokana na yeye watakuja kutokea wanaoitwa wana wa Adamu alayhi salatu wasalam.
Naam. Adam. Naam.
Ndio maana ya namba 10, kwa sababu namba 10 ni namba iliyoanza na ndiyo namba iliyomaliza.
Naam. Maliza. Naam.
Katika namba yoyote huwezi kuipata, lazima itaanza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9,
Ukija 10 itakuja sifuri inayotamkia namba 1 ili ipatikane harfi namba 10 katika mazingira kama haya.
10. Naam.
Maana yake furui zote ya wanaoitwa watu au wanadamu wanatokana na huyu mwenye namba 10 ambaye si mwingine bali ni Sayyiduna Adamu alayhi salatu wassalam.
Adam alayhi salatu wassalam.
Hii sio ilmu ya kupapasa, ni mambo yanahitaji umakini kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Lakini kwa nini tumesema yeye ndio, yani yeye ndio shina na sisi ni furui inatokana na yeye, ni matawi yanatoka kwake Sayyiduna Adam, na namba 10 ikatuashiria katika suala hilo. Majibu yanakuja katika hali ifuatayo: wakadhalik fa inna qismata aladadi ala ithnain, bila shaka kama tutachukua idadi ya namba 46 na tukaigawanya kwa mbili, fa innahu yusawi, basi bila shaka tutapata namba isiyopungua 23.
Naam.
Kwa maana 46 igawe kwa mbili, bila shaka tutapata namba 23.
23. Naam.
Wa huwa adadu subghiyati fi jismi linsan, nayo ndiyo idadi ya vitu vinavyoitwa subghiyat. Tukizungumzia subghiyat maana yake ni nini? Maana yake juz'iyatun tushbihu alkhuyut wa tahmilu almalumati alwarithiyati almas'ulati an kulli shay'in bada'a bituli wa laysa intihai bilauni aluyun. As-subghiyat min alproteinat wa juz'iyatin wahida min alhamd an-nawawi walladhi yahtawi at-ta'limat alwarathiyati alkhassa bilkaini alhayy wallati natawarathuha min abaina.
Allahu akbar.
Haqqan wa sidqan. Haya ni mambo ya kweli, hayana mushkil hata kidogo, na haya ni maarifa ya sayansi ya Qur'an katika arqam, yanahitaji uwe na maarifa ya kutosha biidhnillah. Tukizungumzia subghiyat ni nini? Juz'iyatun tushbihu alkhuyut, maana yake ni vijitu hivi. Juz'iyat ni sehemu fulani ya vijitu vinavyofanana na uzi, lakini uzi huo tahmilu almalumati alwarathiya, ambao unaobeba taarifa ya mirathi ya mtu kurithi, tena taarifa hiyo almasulatu an kulli shay'in, inayoshughulikia mambo yote, badaan bituli, kwa kuanzia urefu.
Naam.
Ndio maana utaona baba akiwa mrefu aghlabu sana kuzaa mtoto mfupi, na utaona baba akiwa mfupi aghlabu sana kuzaa mtoto mrefu.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu almasulatu an shay'in bad'a bituli, kwa kuanzia na urefu, walaisa intihai bilauni aluyun, na sio mwisho tu kwa kuwa na rangi ya macho, labda baba rangi ya macho yake ilikuwa kadha, maana yake na huyu anayekuja kumrithi naye atakuwa hivyo, ikaishi hapo. La. Kwa nini? Kwa sababu asubghiyat, tukizungumzia hizi subghiyat ni nini?
Naam.
Minal proteinat, ni kutokana na protini za aina mbalimbali, wa juziyatin wahida, na sehemu moja katika hiyo protini minal hamdhi nawawi, inatokana na asidi ya nyuklia, kwa maana DNA katika mazingira kama hayo.
Naam.
Walladhi, ambayo alhamdu nawawi Kwa maana asidi iliyoambatana na nyuklia, kwa maana DNA, walladhi yahtawi taalimat, ambayo bila shaka imesheheni maalumat au taarifa alwarathia za mtu wa kurithi, khasata bilkaini alhai, hasa kwa viumbe walio hai, wallati natawarathuha min abaina, DNA ambazo tunazozirithi kutoka kwa baba zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambazo hisabu yake na kanuni yake ni 23 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Tatu.
Kwa hiyo tunamuona Sayyiduna Adam kwa mujibu wa namba iliyotokana na jina lake, na inaonyesha zile kromosomat, kwa maana chromosomes hizi ambazo ni 23 alwarathia, ambazo ni kwa ajili ya mirathi kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto, tunaziona zimesheheni katika jina la Nabiyullahi Adam, ishara ya kwamba huyu mwenye jina hili kapewa jina hili sio kwa bahati mbaya, la, bali kapewa jina hili kwa sababu ya kinachokuja kinakwenda sambamba na jina lake.
Naam. Naam. Naam.
Swali ni moja la msingi, ewe ndugu yangu ambaye unatufuatilia, je, jina lako linakwenda sambamba na mambo yako au jina linasema vingine na wewe unakwenda katika hali nyingine?
Allahu akbar.
Hapa ndipo tunataka tutoe ilmu na maalumati biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mwangalizi wa kipindi hichi bora cha Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, hapa naona mambo yaliokuwa ni bora na mambo yana umaana sana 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 sana. Mimi ni kushauri uendelee kuwa ni msikilizaji na mfuatiliaji na mtazamaji bora kabisa, ili upate kuona mambo yaliokuwa mazuri. Hapa tunakuja kuona Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam katika namna ya herufi zilizotengenezwa ili kupatikana jina lake kamili, na ndizo namba ambazo zimekwenda kustafidi jina lake kamili, na mpaka kuwa yeye ndiyo chanzo cha mpaka akaitwa kwamba yeye ndo baba wa ulimwengu. Yani yeye sasa ikapelekewa kwamba lile jina lake kamili, ikaonekana kwamba wapo watakuja watu wa zama za Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ni mambo yaliokuwa bora sana, ni mambo yaliokuwa mazuri. Mimi naamini ya kwamba hii ni sayansi ya Qur'ani, tukiifuatilia kwa kina na tukiangalia vizuri tutakuja kuona mambo mazuri sana sana sana, na tutapata elimu iliyokuwa bora kabisa. Mimi nakusihi kuwa mfuatiliaji bora kabisa, utapata mambo yaliyokuwa bora zaidi. Naam, Sheikh Yusuf, hapa tunaendelea na jambo lingine, lakini kabla ya kuendelea na jambo, watu nafikiri mpaka sasa watakuwa wako na shauku ya kuona kwamba sasa na mimi ili jina langu katika mahesabu, maana wengine hawana ile elimu ya kusema ataanzaje kupiga mahesabu.
Naam, sahih kabisa. Sahih. Sahih. Sahih.
Kwa mfano mimi Ahmad nianze kuzipiga hizi herufi zangu mpaka kulikamilisha jina kamili nipate namba zake hizo kamili, nitaanza anzaje?
Naam. Sahih.
Huu bado ni mtihani ulipo sasa.
Sahih.
Lakini mimi ni mshauri tu kwanza huyu ndugu mtazamaji, yeye awe makini sana, na huko mbeleni tunapoelekea utakwenda kuona mambo yaliyokuwa bora, na hata jina lako likafikiwa basi, na ukaweza kuona mambo yaliyokuwa mazuri sana. Mimi nafikiri kwa muda huu tumwachie Sheikh Yusuf Diwan aendelee kuendeleza jambo lilokuwa bora kabisa inshallah.
Naam. Naam, al-akhi Sheikh Ahmad, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nataka sasa tuendelee pale tulipoishia katika darsa letu lililopita, ili kadhalika kuweza kuzipata zile harufi, kwa sababu wapo baadhi ya watu, kila mmoja mwenye harufi za jina lake anajitafakar na kufikiria, je, mbona harufi za jina langu hazijatajwa?
Naam. Ayuha. Naam. Naam. Naam.
Kwa ndo tunakwenda sasa katika mlolongo huu ili kila mmoja aweze kujua harufi za jina lake naye ajipime katika mizani kama tulivyoingiza mzani wa Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam.
Adam alayhi salatu wassalam. Naam.
Harufi ambayo tulioishia ni harfu ta, kwa maana t fil fainiqia, katika lugha ya Kifainikia au lugha ya Kikanaania inasomeka tait, tait, tait.
Naam. Naam. Naam.
Wa maanahu daraja, na maana yake ni beskeli bwana.
Allahu akbar.
Lakini wayuntaqu fil arabia taun, na harfi hii inatamkwa katika lugha ya Kiarabu taun, taun.
Naam.
Lakini hii katika lugha ya Kiswahili ni TW, TW, TWA ndio inaitwa ta katika hali ya namna hiyo.
Naam. W. Naam. Hakika.
Sasa wewe ambaye jina lako linaanza na TWA, bila shaka unajua harfi yako imekaa katika mizani ya hali ya aina gani, na je, uzito wa harufi yako hii inakwenda sambamba na uzito wa kazi unayofanya au uzito wa mji unaoishi? Kama ndio au hapana, weka mstari katika harufi hizo ili tuende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili kutoa ilmu na maalumat, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika harufi nyingine ni harfu lkafi, kwa maana ni harfu lkafi fil fainiqia, katika lugha ya Kifainikia, yani harfi hii inasomeka kafu vile vile kama jinsi ambavyo inavyosomeka katika Kiarabu.
Naam.
Wa maanaha, na maana yake ni nini? Kaful yad, ni kiganja cha mkono hiki, ndio maana katika lugha ya Kifainikia au lugha ya Kikanaania.
Allahu akbar.
Lakini wayuntaqu bil arabia, na hutamkwa katika lugha ya Kiarabu kafu, hutamkwa katika hali ya namna hiyo. Lakini katika lugha zetu tunasema ni harfu K. K ndio katika hali za namna hiyo. Hivyo wewe ndugu yangu ambaye jina lako ndani yake kuna harfu K, weka mstari hapo ili upate kuijua harufi yako hii ni harufi nzito au nyepesi, na kadhalika mizani ya harufi hii na mizani ya mji unaoishi au kitongoji unachoishi au wilaya unayoishi, je, imekuwa inakubaliana katika hali ya aina kadha, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake, au vinakataana? Ndio unapoona maharibiko ya mambo yako, ugumu wa mambo kuwa katika mazingira kama haya. Lakini nini cha kufanya? Weka mstari katika harfi hiyo ili twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika harfu nyingine ni harfu lami, yani harfu ya lam. Fil fainiqia, katika lugha ya Kifainikia au lugha ya Kikanaania, harfi hii inasomeka lamidu, lamidu, lamidu Kifainikia. Wa maanaha, na maana yake al-asa, ni fimbo. Alladhi yastakhdimuha arrai alhayawanat, ni ile fimbo ambayo anaitumia mchungaji anapochunga wanyama wake.
Subhanallah.
Sio mchungaji wa Kikristo, mchungaji wa wanyama ndio tunakusudia katika mazingira kama haya.
Allahu akbar.
Lakini watuntaku bil arabia, na hutamkwa katika lugha ya Kiarabu lamu, hutamkwa katika hali ya aina kadha, na katika lugha zetu tunasema el au elo katika mazingira kama haya.
Naam. Naam.
Kwa hiyo wewe ambaye jina lako lina harfu l au elo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, je, unajua uzito wa harfi au wepesi wake? Inakwenda sambamba na mji unaoishi au kazi unayofanya? Hapa ndipo ambapo tunataka kutoa ilmu biidhnillah. Hivyo weka mstari katika harfi hiyo, alafu twende sambamba kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika harfu nyingine ni harfu mim, ni harfu ya mim. Fil fainiqia, katika lugha ya Kifainikia inasomeka hivyo hivyo mimun.
Naam.
Wa maanahu, na maana yake maun, ni maji katika hali za aina kadha. Lakini kadhalika wayuntaqu fil arabia mimun, na hutamkwa katika lugha ya Kiarabu mimu vile vile, kwa maana katika lugha yetu tunasema m. Wewe ambaye jina lako lina harfu m biidhnillah subhanahu wa ta'ala, je, unajua uzito wake au wepesi wake katika kazi unayofanya? Harufu hii inaleta faida au inaleta hasara katika mji unaoishi? Unakubaliana na wewe au unakataana na wewe katika mazingira kama haya?
Naam.
Twende sambamba, weka mstari katika harfu hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili twende tukapeane maalumat kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Ama harfi nyingine ni harfu nuni. Fil fainiqia, katika lugha ya Kifainiq au lugha ya Kikanaania inasomeka nunun, Nunu maanaha, maana yake nini? Thubanun. Wa qala ba'du anna ma'naha hutun lima jaa fi alqur'ani alkarim fi qawlihi ta'ala wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Allahu akbar.
Si mchezo Sheikh.
Naam.
Haya ndio maarifa Sheikh.
Naam.
Kwa hiyo harfi hii, harfi nun, tunasema katika lugha ya Kifainikia inasomeka nunu vile vile, maanaha na maana yake thubanun ni nyoka, ndiyo maana yake.
Naam.
Waqala alba'd, lakini baadhi ya wanavyoni wakasema anna maanaha, maana yake hutun ni samaki, lima jaa fil Qur'ani alkarim, kama ilivyokuja katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhannuni, na huyu dhannuni mwenye aliyomezwa na samaki,
Naam.
idhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira, anakusudiwa Nabiyullah Yunus hapa alayhi salatu wasalam.
Naam, naam.
Kwa wengine wakasema katika hali namna hiyo, wayuntaqu bil arabiyya, na harfi inatamkwa katika lugha fasaha ya Kiarabu nunun, kama ilivyotamkwa katika lugha ya Kifainikia.
Hakika. Naam.
Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika lugha zetu hii ni harfu n, n au n.
Naam. Ndio.
Harfi hii lau kama jina lako litakuwa ndani yake kuna harfu n, basi bila shaka unajua uzito wake, unajua wazni wake, mji unaoishi unakubaliana na wewe, au kazi unayofanya inakubaliana na wewe.
Naam.
Kama ndiyo au sio, weka mstari katika harfi hii ili twende sambamba uweze kuyafahamu haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Ahmad, kwa siku ya leo nafikiri tutaishia katika harfu an-nun au n biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam, Sheikh. Naam. Naam. Naam.
Tukiwa hai na salama, siku ya kesho tutamaliza harfi zote, alafu tutaanza sasa kupopotoa majambo biidhnillahi alkarim.
Naam, inshallah tumeweza kuona mambo yaliokuwa mazuri kabisa katika chaneli hii bora ya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Tumepata kumwona Sheikh Yusuf Diwan akichambua na akitueleza kwa kina kabisa kunako masala yanayohusiana na umuhimu wa herufi katika kutengeneza majina na namba zake, na hapa akaweza kumweleza Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam katika namna ilivyo katika herufi zake na mpaka kuliunda lile jina na mpaka kuwa mpaka sasa yeye sasa akaonekana ndio kwamba itaonekana mwanzo na mwisho, itakuja kujulikana kuna watu au sifa iliyopatikana kuna viumbe vitakuja kuwa katika zama za Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam. Lakini pia al-akhi Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, doktori huyu amechambua katika herufi ambazo kwa tumeisha jana katika harfu al-ha, leo kaendelea katika harfu t, taib kama ulivyosema katika lugha ya Kikanaani. Kwa hiyo tumekuja kuona mambo yaliokuwa mazuri sana mpaka leo tumeisha katika harfu nun, na baadhi ya sisi huwa tunapenda kuitana swahibu nun, swahibu nun. Kwa hiyo sasa tuwe makini kabisa katika ustawa huu, mustawa huu uliokuwa bora kabisa na kupata mambo yaliokuwa mazuri.
Aywa,
Mimi huwa na kawaida ya kauli ya kusema kwamba au ni hawa hawa wanazuoni kina Sheikh Yusuf wanatufundisha maneno kusema kwamba man talaba al-ula sahala layali.
sahara layali.
Kwa hiyo haya mambo ni mazuri sana. Mwenye kutafuta siku zote ucha Mungu uliokuwa bora huwa hakeshi akisinzia, hapana, anakesha kutafuta mambo yaliyokuwa bora ili aweze kutoa wewe mtu au mwanadamu kwenye giza na kuweka katika nuru kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wa darasa hili ndio mwanzo wa kipindi chetu kingine bora kabisa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo,
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
lakini sasa niko vizuri.
Baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
Mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi ndio suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana Charambe Foma kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.